Wah! So pia ume experience hiyo kitu?
Yeah,
Ume experience mara ngapi hivi?
mara nyingi, yeah.
Eh, ni mara mingi. Ume heartbreakiwa mara mingi.
Si heartbreak but mi najitoanga tu juu. Acha nikuulize, mtu atakukula aje? Tuseme okay, uko na boyfriend anakwambia anakupenda and then huyu boyfriend akushughulikii, eti oh, siku yenye utakuja kwangu hiyo siku ndo nitaanza kukushughulikia. Ulisikia wapi? Kwani hii mwili inapakwa na nini? Mafuta, maji unaoga, si ndio?
Ni ukweli. Ehe. Eh.
Inatumia nini? Pesa ama ni mawe?
Eh, ni ukweli. Ni pesa.
So hakuna mapenzi sasa siku hizi.
Hakuna mapenzi. So pia unakataa ya kwamba hakuna mapenzi ya kweli.
Ya, nakataa hiyo ya.
So kumbuka kwamba Miriam. Hi guys, again this is Mpole Show. Remember ni show ambayo inaleta watu pamoja, na leo tumetembea Nairobi, ambayo tuko hapa Roysambu, ambayo tunauliza tu swali kadha, maswali kadha wa kadha, ambayo inasema je, mapenzi yapo? Sijui mpenzi mtazamaji pia utasema aje? Consider if you have not subscribed, consider subscribing to Mpole Show. Kwa tukiendelea tuone tuko tutakuwa aje. Na leo tuko hapa Roysambu, ambayo tuko na ndugu yangu ndani ya show. Wacha tuone anasemaje. Kumbuka tulikuwa tunajiuliza, je, mapenzi yapo? Ndugu yangu, mambo, unaitwa nani?
Yes. Salama. Naitwa Ezra.
Unaitwa Ezra.
Yeah.
Yo Ezra, so nilikuwa tunauliza maswali kadha wa kadha hapa. Je, wewe una hizi mapenzi ya kweli yapo?
Kibinafsi naona mapenzi ya kweli hayapo.
Hayapo kamwe.
Ya, hayapo kabisa.
So unaweza eleza mpenzi mtazamaji pale, mbona unasema mapenzi ya kweli hayapo?
Mapenzi ya ukweli hayapo kwa sababu hawa dada wetu hawa iwapo wanataka kukuonyesha mapenzi lazima uwe na kitu, na labda ukikosa hicho kitu, kama huna kitu kabisa, basi mapenzi nayo hayapo.
Ehe. So unajaribu kusema ya kwamba hao wadada wa siku hizi hawana mapenzi ya kweli kwa nini?
Ya, wamependa wana wenye wanavyo, acha tuseme wanapenda.
Oh, so you are meaning that is a materialistic.
Ya kabisa.
Whereby akikupenda lazima angalie kitu ambacho uko nacho ndio akupende.
Kabisa. Ya.
Sawa. So kumbuka kwamba wamesema kwamba mapenzi ya siku hizi hayapo kwa sababu wengi wako materialistic, whereby wanapenda kile ambacho uko nacho. Kama hauna, aha, unaambulia patupu. Kumbuka kwamba siku hizi mapenzi ni kununua na nothing comes on a silver plate. Ndugu yangu, nimeshukuru sana.
Yes.
Na wewe haswa ume experience, umepitia.
Nime experience kabisa, nimechezewa kwa muda na si mara moja, ni mara kadha.
Oh. Oh, pia ume experience sasa, umepitia ukaenda ukapata mmoja akakwambia lazima ukuwe na kitu, lazima ukuwe na gari, lazima ukuwe na nyumba, lazima ukuwe na pesa za kutosha ndio ukaweze kukaa naye.
Ni lazima ndio hivyo sasa, ndio hivyo sasa.
Kumbuka kwamba amekuwa ni Ezra ndani ya show na amesema ya kwamba mapenzi ya kweli hayapo. Na leo tuko tu hapa ndani kusunga sunga kuangalia vijana wetu wanasema kivipi. Na leo bila shaka nilikuwa na kwa bilika bilika sana nikapata msichana wangu Ezra. Nimeshukuru sana. Wacha nipate huyu msichana wetu naye nione anasemaje. Dadangu mambo?
Poa sana.
Ukaje?
Salama.
Unaitwa nani?
Makena.
Unaitwa Makena. So Makena, nilikuwa tunauliza, je, mapenzi ya kweli yapo?
Hapana, hakuna mapenzi ya kweli.
Unasema mapenzi ya kweli hayapo.
Ndio.
Juu ya nini? Labda mpenzi msemaji anataka kujua mbona mapenzi ya kweli hayapo?
Siku hizi vijana wengi ni kuchezeana. Unaweza kuta leo uko na yeye, kesho unamkuta na mtu mwingine.
Oh, so unasema tu ya kwamba siku hizi mapenzi ya kweli hayapo juu ya vijana wanachezea wasichana.
Yeah.
Unapata leo ako na msichana A, mwingine ako B, mpaka utapata next ako msichana Z.
Ndio.
Na wewe haswa kama Kena, wewe sasa mpenzi msemaji anataka kujua ume experience.
Ndio, kwa sababu mara nimebreakiwa kama mara tatu nne hivi. Msichana kijana wa kwanza yani kunini kumaliza kufanya tu sex hivi ni hivyo akaniacha hivyo. Wa pili kumalizana naye nikamkuta na demu mwingine. Kwa sasa ikawa kila kijana nikienda naye namkuta na chali mwingine. Kwa hivyo nikavunjika moyo nikaona hakuna mapenzi ya kweli hapo.
So wewe unasema ya kwamba which means ulikuwa vijana wengi wanataka kusema ya kwamba wakishalala na wewe wanakuacha.
Ndio, wakishalala na mimi ni hivyo wananiacha.
Oh, so ume experience kwamba umeachwa karibu na watu watano hivi, si ndio?
Ndio.
So unasema mosi hayapo kosi ya Blair, si ndio? Wengi ni Player.
Ndio. Yeah.
Sawa sawa Makena. Nimeshukuru sana kwa kuja kwa hii show. Kumbuka kwamba Makena amesema ya kwamba vijana wengi wamemchezea na mapenzi ya kweli hayapo juu wengi ni player. Na player kumbuka wanaitwanga machina nyingine yenye mnacheza. Comment pale kama pia ume experience, tutachoma mambo itakuwaje. Na bado tuko tu kwa show hapa Roysambu tukiwa na vijana wengine hapa. Sijui wanaitwa nani? Vijana niko na kijana mwingine hapa, ndugu yangu. Mambo.
Poa sana mwenzangu.
Ukaje?
Niko poa sana.
Yeah, unaitwa nani? Labda mpenzi mtazamaji anataka kujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Cornelius Wanyama.
Unaitwa Cornelius Wanyama.
Na
Najua Wanyama uko na point kubwa hapa. So nilikuwa tunauliza hapa. Hey, je, mapenzi ya kweli yapo?
mapenzi ya kweli yapo kabisa.
Yapo.
Yeah.
Anataka kujua kuna wengi wamesema ya kwamba mapenzi ya kweli hayapo. So nataka kuniambie mbona unasema yapo?
Naam, ndugu yangu kakangu, naweza anza hivi.
Ehe.
Mapenzi ya kweli yapo.
Ehe.
Lakini lazima uwe na hela ndiposa ukanunue haya mapenzi ya kweli.
Oh, so unasema ya kwamba mapenzi ya kweli yapo haswa kama uko na hela.
Hela.
Kama hauna hela hamuna mapenzi ya kweli.
Mkono mtupu haulambwi.
Na Cornelius, na wewe ume experience hii kitu, ume experience kivyako?
Naam. Nimeshuhudia mara kadhaa.
Ehe.
Kuna mapenzi ya kweli iwapo una hela.
Uwe sasa umepata ama umepatana na msichana ambaye akakwambia kwamba kama hauna pesa, hauna gari, lazima hamwezi mkadate.
Hamwezi mkadeti kabisa.
So ume experience.
Nime experience hiyo sababu hawa wanadada wa siku hizi wanataka uwe na kila kitu, uwe umejipanga.
Ehe. Ehe. Ni ukweli.
Akija una kila kitu, lakini kama huna kitu, mkono mtupu, basi haulambwi.
Ehe. Ehe.
Hayo hamna pale mapenzi.
Sawa sawa.
Naam.
Kumbuka kwamba pia Cornelius amesema kwamba pesa ya kweli yapo, lakini yapo kama uko na pesa. Bila shaka yana suggest akisema kwamba mapenzi ya kweli siku hizi yananunuliwa. Kama hauna pesa hauna mapenzi. Na je, Cornelius, wewe ukiwa na pesa upende msichana alafu zikuja zikaishe utafanyaje?
Naam. Basi huo ndio mwisho wa mapenzi.
He? Hey. Sasa ukipenda tuseme ya kwamba ukipenda msichana akikupenda juu ya pesa once kuja siishe one day, bila shaka mapenzi yanaisha. He, he, Cornelius, nimeshukuru sana kwa point yako baba.
Naam. Asante.
Unajua umesema sababu nataka tu kujua ni ukweli yapo ama hayapo. Na umesema kweli yapo, lakini lazima ukuwe na pesa. Wa. Kumbuka imekuwa ni Mpole Show. Sasa Cornelius, nimeshukuru sana kwa kuja kwa show yangu, na najua tunataka tujue tu yani jawapo ni yapi, kwa sababu watu wengi wanasema hayapo, wengi wanasema yapo. Na leo tuko na pia msichana wetu ndani ya show, nimemuona mahali msichana wetu dada yetu uko ndani. Karibia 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 karibia. Wacha tuone huyu dada yangu pia aniambie tuone kaje. Ukaje?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Miriam.
Unaitwa Miriam. Miriam. Tulikuwa tunazungumzia tu, je, mapenzi ya kweli yapo?
Hakuna.
Hayapo?
Yeah.
Nataka kujua haswa ni nini ambacho nafanya ukisema mapenzi ya kweli hayapo.
Juu vijana wa siku hizi hawaaminiki.
O, vijana wa siku hizi hawaaminiki.
Ya, naweza kuambia ako na wewe, kumbe kuna wengine karibu saba nyuma mbele yako ama nyuma yako. Yeah.
Sasa nakwambia tu ni wewe tu peke yake, wewe ndio sweetheart, wewe ndio whatever breadwinner, lakini ukitoka pale ni kwisha.
Ya, ukishampea vitu ni hivyo.
Ukisha
Ukishampea vitu, akishakula, so ukishaenda hivi na mwingine pia anakuja.
so unakuwa kama so unataka kusema sasa hivi vijana wengi sasa unatafuta kwa jahazi.
Yeah, okoa tu. Hakuna mapenzi ya ukweli.
Hey. Kumbuka kwamba Miriam ananiambia hapa mapenzi ya siku hizi ni okoa jahazi. Once umempata ni ya kuokoa jahazi. Wah! So pia ume experience hiyo kitu?
Yeah,
Ume experience mara ngapi hivi?
mara nyingi. Yeah.
Ni mara mingi. Ume heartbreakiwa mara mingi.
Si heartbreak but mimi najitoanga tu juu. Acha nikuulize, we mtu atakukula aje? Tuseme okay, uko na boyfriend anakwambia anakupenda and then huyu boyfriend akushughulikii, eti oh, siku yenye utakuja kwangu hiyo siku ndo nitaanza kukushughulikia. Ulisikia wapi? Kwani hii mwili inapakwa na nini? Mafuta, maji unaoga, si ndio?
Ni ukweli. Ehe.
Inatumia nini? Pesa ama ni mawe?
Ni ukweli. Ni pesa.
So hakuna mapenzi sasa siku hizi.
Hakuna mapenzi. So pia unakataa ya kwamba hakuna mapenzi ya kweli.
Yeah, nakataa hiyo ya.
So kumbuka kwamba Miriam hapa amesema ya kwamba kama Hakuna mapenzi ya kweli. Juu ya nini? Vijana wengi wamekuwa ni player kabisa. Kumbuka kwamba amesema amesha experience kama mara kadha wa kadha, siwezi nikahesabu, hata pia hajui ame experience mara ngapi juu, lakini amesema kwamba huwa anajitoa mwenyewe. Once amepata iko hivyo, anajitoa mwenyewe. Sasa nimeshukuru sana Miriam kwa hii show yangu. Sasa so kumbuke kwamba nimeona kwamba hata mpenzi mtazamaji wetu umesikiza kwamba kwa hao vijana wanne wenye wamekuwa wa kwanza, kumbuka kwamba wamesema wote wanasema ya kwamba wasichana wengi siku hizi wanataka materialistic. Once you don't have a money, no love. And remember, love without money, no love. Remember, imekuwa ni ENNY Mpole Show, na hii show ndiyo imeleta watu wote pamoja. Tumekuwa na Nairobi, au sio? Tupatane next episode, tuone itakuwaje, au sio? Bye bye.